Hii hapa ni part 2 na tunapata nafasi ya kuweza kuendelea kama kawaida, kama nilivyokujuza tutaendelea na jina la Mkojani. Kama ndo umejiunga na sisi, ila nakusihi utafute part 1, lakini kama umejiunga na sisi, jina la Mkojani hili ni jina la msanii wa vichekesho. Siku zote nimekuwa maarufu sana kutokana na vituko vyake pamoja na maudhui ya kazi zake. Na Abdalla Mohamed Nzunda ndio jina halisi la msanii huyo, ambaye anasema pamoja na umaarufu wake wote, lakini kazi hiyo haijabadilisha maisha yake zaidi ya kujulikana na watu pamoja na kupata pesa ya kula na kulipia pango. Msanii huyo anasema wasanii wengi nchini wanapotea, sababu kubwa ni masharti magumu ambayo yamewekwa na serikali, kitu ambacho kinasababisha watu hao kutafuta kazi nyingine za kufanya na sio sanaa ambayo ndio kipaji chao. Mkojani anasema hata yeye ameamua kubadili staili ya uigizaji wake kutokana na ugumu uliopo kwenye uuzaji wa filamu, tofauti na vichekesho ambavyo vinamfanya mtu kutumia muda mfupi na kuendelea na kazi zake zingine. Hii kazi tunaifanya kama hobby sababu tunaipenda. Yaani, lakini mazingira ya mwigizaji wa Tanzania ni magumu na haifanani na mchezaji wa mpira wala mwandishi wa taifa lolote nje, tofauti na hapo nchini, kutokana na vikwazo ambavyo amewekwa ili kuonja mafanikio. Mfano mzuri ni marehemu Amri Athumani Mzee Majuto, alifariki miaka 3 iliyopita, ambapo licha ya uwezo wa umaarufu mkubwa aliyokuwa nao katika uigizaji, lakini amekufa akiwa maskini. Hapo utaona kwamba msanii wa taifa hili siku zote atabaki kuwa maskini mpaka anastaafu, anasema Mkojani. Changamoto hizo msanii huyu anasema ukiachana na tozo za serikali ambazo zina waweka katika wakati mgumu kwenye usambazaji wa kazi zao, lakini changamoto nyingine inayokwamisha wasanii ni wahariri wa kazi zao ambao wanawadhulumu kazi zao. Mkojani anasema wahariri wengi wa kazi za wasanii hukimbia na kazi za wasanii wengi pindi wanapowapelekea studio kwa ajili ya kuzihariri na baadaye huzigeuza kuwa zao, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kuwarudisha nyuma wasanii wengi hasa chipukizi. Anasema vitendo hivyo vinafanyika kila leo kwenye tasnia yao, na mbaya zaidi hakuna wa kuvipigia kelele vitu ambavyo vinasababisha wasanii wengi. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha wasanii wengi kuchukua maamuzi ya kuachana na tasnia hiyo na kufanya shughuli nyingine. Anasema Mkojani ni matatizo kila sehemu, ndio maana nikikwambia kazi ya sanaa tunafanya kama hobi kwa sababu tunaipenda, lakini kuna ukiritimba mwingi wa kweli. Hatuna kusema sababu hata hao serikali sio kwamba hawajui adha tunakumbana nazo, lakini wako kimya, anasema Mkojani mwenyewe. Mkojani anasema ameamua kuachana na filamu sababu wamegundua kwake binafsi hazimlipi kutokana na gharama na kipato kidogo ambacho wanaigiza kupitia kazi zao. Msanii huyu anasema hiyo ndio sababu kubwa ya kumfanya ajikite zaidi kwenye vichekesho, sababu amegundua zina mashabiki wengi ambao wanazifuatilia tofauti na filamu ambazo zinamhitaji mtu kutumia muda mwingi kuiangalia na kuelewa. Tangu zamani nilikuwa nikifanya vyote filamu na vichekesho, lakini siku za hivi karibuni niliamua kujikita zaidi kwenye vichekesho sababu kwanza natumia muda mfupi, lakini kingine situmii gharama kubwa na watu wanaona kwa urahisi kupitia YouTube, na kingine hata mtazamaji anatumia muda mfupi, hazizidi dakika 10, anasema Mkojani. Ushindani kwenye comedy, msanii huyu ambaye amejipambanua kwamba aliingia kwenye sanaa ya kuigiza kutokana na ushawishi wa marehemu Amri Athumani Mzee Majuto, anasema kwake anachukulia kama hamasa ya kufanya lale na kuumiza kichwa ili kutokana na kitu tofauti ambacho mashabiki wake watakipenda. Mkojani anasema kuthibitisha hilo ndiyo maana hata muonekano wake wa mavazi na hata visa vyake havilingani na wasanii wengine, ingawa anakiri kwamba ushindani ni mkubwa na walio wengi wanafanya vizuri. Ndio maana sanaa yao imekuwa na mashabiki wengi ukilinganisha na ilivyokuwa zamani. Nafurahi kuona tupo wengi na wote tunafanya vizuri.
Kila mmoja kwa nafsi yake, ndio maana tumefanikiwa kuwateka wananchi. Inaonyesha kazi inafanyika na ujumbe unafika kwa jamii ambayo tunaikusudia iweze kuelimika au kuburudika, anasema Mkojani. Alipoanza sanaa Mkojani, ambaye kwa sasa anafanya kazi ya kampuni ya rangi ya Billion Points, akiwa balozi ambaye kazi yake kubwa ni kuinadi kampuni hiyo kwa wananchi. Alijiingiza kwenye sanaa ya kuigiza mwaka 2003 akianza na kundi la Mwaga Mwaga la kwao Manzese, Dar es Salaam. Na Mwaga Mwaga alikaa kwa muda mfupi, baadaye akajiunga na kundi lingine la Kipande. Huko alikuwa akiigiza sana filamu za kichawi sambamba na wasanii wa kongwe akina Bimwenda, Mzee Msisili na Msisi Msisili na marehemu Jengua. Balozi huyo wa Billion Point Paints anasema baada ya kukaa hapo kwa miaka mitatu alihamia kampuni ya MT, ambapo akiwa huko aliungana na wasanii mbalimbali wa comedy wakiwemo Lingo, Tin White, Mzee Majuto, Kitale, marehemu Kinyambe, Gondo, Msamba, Senga na wengineo. Ewa, na kwa siku ya leo ningependa tuweze kuishia hapa, lakini bado tunaendelea. Tutakutana katika sehemu itakayofuata. Nafikiri tuko sambamba kabisa. Lengo kubwa ni kuweza kufahamu mambo mengi kabisa, na kila siku tutakuwa tukiendelea na vitu vipya tofauti na leo. Ndio maana nakualika, kama wewe bado ni mgeni, usisahau kusubscribe kuseti tu pamoja kabisa.